Baada ya misimu almost mitatu kwa Simba kutokuwa vizuri na kupoteza lile kombe ambalo walilichukua kwa mara nne mfululizo, kombe la ligi kuu, basi kumekuwa na maneno ya hapa na pale kuhusiana na matengenezo ya kikosi cha Simba. Maana wengine wanasema kikosi cha Simba hakina muunganiko, wengine wanasema kikosi cha Simba ni kibovu, wengine wanasema wachezaji hawajitumi, wengine wanasema wachezaji wamechoka, wengine wanasema wachezaji ni wazee. Basi katika mambo mengi yanayoendelea pale Simba, bado jitihada ambazo zinafanywa na klabu zimeendelea taarifa zake kusikika masikioni pa wengi, ingawa wengi wanajiuliza kwamba mbona wachezaji wanaosajiliwa wanasajiliwa, wanaondolewa wachezaji wazuri na wanasajiliwa wachezaji ambao hawaleti matumaini. Mfano, dirisha dogo lililopita Simba iliwaachia Jean Bareke ambaye alikuwa ni mfungaji anayeongoza katika timu ya Simba Sports Club ndani ya msimu huu ligi kuu, lakini pia ikamwachia mshambuliaji hatari anayejua goli Moses Phiri raia wa Zambia, ikawaachia waende kwa mkopo kule Zambia. Sasa waliokuja ambao ni Emmanuel Fred Kobran pamoja na Jobe ni watu ambao bado Simba hawajawapa matumaini ya moja kwa moja kwamba wanaweza kukidhi mahitaji ya timu. Kwa hiyo bado juhudi za kuhakikisha wanapatikana wachezaji wengine wazuri zinaendelea, na moja kati ya juhudi zinazotajwa ni pamoja na rais wa heshima wa Simba Sports Club, yani MOHAMED Dewji, tajiri namba 12 Afrika, amehusishwa kwenye rumors za kutia miguu yake tena kwa mara nyingine katika viunga vya ligi kuu Misri, na kule ni kwa ajili ya kwenda kumtafuta mshambuliaji ambaye alikwisha cheza ligi ya Bongo na katimkia kunako Waarabu huko Misri, lakini bado anaonekana watu wanatageti naye hasa kumrudisha katika ardhi ya Bongo. Fiston Mayele ni mtu na ni mchezaji pekee ambaye amekuwa akitajwa mara nyingi kwenye masikio ya wapenda soka, masikio ya wanaopenda mpira, masikio ya wabongo. Ingawa Fiston Mayele yeye mwenyewe amekuwa akijihusulisha na kuizungumzia Simba kwa mara kadhaa, na hata Simba Sports Club katika kipindi ambacho wamekuwa wakicheza kwenye mashindano ya CAF Champions League, Fiston Mayele ndio mchezaji pekee ambaye alikwenda kuwatembelea kambini na wakafanya mahojiano na Simba, na hii imepelekea wadau wengi kudhani kwamba tayari Simba wameshaweka miguu yao, wameshaweka kambi pale kwa Fiston Mayele, na kwamba wameshambuku kwamba sasa anatakiwa kurejea kwenye viunga vya Msimbazi ili aweze kuitumikia timu ya Simba Sports Club. Ni kwamba Fiston Mayele sasa ni mali ya timu ya Pyramid na ndiko ambako amesajiliwa akitokea Yanga Sports Club ya Tanzania, yani hapa Bongo. Kwa hiyo kama Simba watafanikiwa kuinasa saini ya Fiston Mayele, watakuwa wametatua kabisa changamoto ya washambuliaji namba 9 ambao imekuwa ni changamoto katika ligi yetu. Lakini Fiston Mayele mbali na kuchukua ufungaji bora wa shirikisho msimu uliopita, bado yuko vizuri kwa karia yake, body structure, kwa ni mashine ya magoli, na Simba wanahusishwa na kumtafuta Fiston Mayele kuja kuziba pengo la namba ya mastreka katika timu ya Simba.